Timu inayoitwa Kalembelembe ni timu kubwa, na ijulikane kwamba kila mchezaji anajisikia kucheza kwenye timu kubwa. Kwa nini Future wasije wakachukua wachezaji wa Kalembelembe? Maana wachezaji wa Kalembelembe wanajihisi kwamba wenyewe wanacheza kwenye timu kubwa, hawezi wakateremka tena kwenda kucheza kwenye timu ndogo. Ni wale
Ni watu ambao wana respect, sababu kitu kikubwa kwenye football ni respect, na pale unapokuwa na respect lazima kila kitu kyako kionekane kuwa ni bora zaidi. Nilikubali timu yangu sababu hapakuwa player ambaye alikuwa anamzidi mwenzake, sababu sisi sote tulikuwa tunacheza kama wenye kuwa kwenye level moja.
Ndiyo, unaona Farm Cup kweli haikuwa rahisi, maana timu zilikuwa nyingi na ukikuta timu zingine zilikuwepo, lakini ushindi ulikuja kuwa wa Kalembelembe kwa sababu kweli tulipambana na tukakuwa na malengo na yale malengo tukayafikia.
Yes, kuna wengine wanasoma, wengine watatuacha muda kidogo hapa, wanasafiria Australia kama kapiteni wangu Jeme.
Wanaenda wapi? Kama nani?
Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Habari yako mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mmunga ML Online TV. Ebane, leo ni siku nzuri tena maalum ambayo tumekwenda kuizawadiwa na tumekuambia kwamba tunakujia na mambo mazuri kabisa ya burudani, muziki, michezo na habari mbalimbali ambazo zinatusibu katika ulimwengu wa leo. Kama ninavyokuambia kwamba dunia hii inaenda na inatembea na wenye navyo. Kwa hiyo kama wewe unazubaa zubaa, kaa hivyo ulivyo, lakini utakachokula ni macho tu. Kwa hiyo leo kama unavyoniona kabisa kwenye mazingira haya, nyuma yangu wapo wachezaji, na mara moja litakujia jambo akilini mwako kwamba tunakwenda kuzungumzia au tunasema juu ya nini. Na leo tunakwenda kusikiliza kutoka kwa wachezaji bora hapa kambini Dzaleka Malawi, na tutakwenda kusikiliza pia makipa bora, tunakwenda kusikiliza pia ma midfielder bora na makocha bora ambao wako hapa kambini Dzaleka. Na pamoja na hilo, kwa kutokuwasumbua kwenye zoezi yao, tunaenda kuona mmoja mmoja badala ya mwingine wakiwa wanafanya zoezi kabisa. Ukiangalia ni timu ambayo imebobea kwenye kucheza mpira na wachezaji ni wale ambao wamepokea mafundisho ya mzuri kabisa au mafundisho yaliyo bora kwenye mpira wao. Na tutaanzana na ndugu zetu ambao wako kwenye kucheza waweze kutuambia mawili matatu kulingana na mpira wao. Usisahau mimi niliyeko mbele ya kamera ni Espoir Asumani, aliyeko nyuma ya kamera ni Shika Dan Prince akishirikiana naye dada Jenny ambaye anafanya kazi nzuri kabisa kwenye kitengo chetu cha Mmunga ML Online TV. Ebane player, ninataka kuzungumza na wewe. Na habari yako kwanza?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama sana kabisa.
Mzima wa afya? Ebane, sisi ni kitengo cha Mmunga ML Online TV, tumekuwatembelea au tumekutembelea siku ya leo kwa ajili ya kupata mahojiano kidogo kulingana na timu, kulingana na michezo au michuano ya Farm Cup. Maana tumekuwa na Farm Cup licha ya kuwa hatujawatembelea kwa kipindi kile, lakini tumetamani angalau watazamaji na wasikiaji waweze kupata angalau neno moja kwa kile ambacho umekwenda kukifanya hapa kambini Malawi Dzaleka. Na kabla ya hilo kabisa, tuweze kufahamu jina lako na tuweze kufahamu kazi ambayo unaifanya kwenye timu.
Ya, kwa majina naitwa Khalidi Masudi. Mimi ni captain wa Kalembelembe Taifa Stars na kazi yangu kubwa ni kucheza mpira kambini kwenye timu ya Kalembelembe.
Safi sana. Amekuwa ni Captain Alidi. Alidi ndo jina lako la mpira au ni jina ya mama?
Hilo ni langu la mama na ndio la mpira pia.
Na ndio la mpira. Wao kubadilishaga.
Hapana.
Safi sana. Hiyo maana vijana wengi yani kama asipoitwa sijui Barcelona anaitwa huyo. Safi sana Bwana Alidi kama captain, na fahamu kwamba kwenye michuano hii ya Farm umekuwa ukihusika au umekuwa ukisimama kama vile mchezaji halisi ambaye yuko mashuhuri na umehusika pia kwa kucheza Farm. Je, unaweza kutuambia Farm imetembeaje, Farm ilitendekaje na Farm hata mlivyofikia kwenye hitimisho au kuchukua michuano ile ya kombe imekuwa namna gani, kabla hata hatujaelekea au hatujaelekeza ili kwa makocha? Maana tunajua wewe kama captain unaweza kuwa na neno au maneno mawili ya kutuambia.
Kwanza tunamshukuru Mungu sababu tulianza Farm Cup vizuri na kikosi kweli kilikuwa kizuri. Kweli Farm Cup ilikuwa ngumu sababu katika pule ambao tulikuwa yemo wapinzani walikuwa ni wengi. So lakini tulipambana kama timu kutokana na maelezo ya makoches wetu na ushikamano wa wachezaji pia na kamati yetu.
Kweli tunamshukuru Mungu sababu hii ni Kalembelembe na ndio maana inaitwa taifa. Ikishakuwa taifa lazima tujue kama kipi tunaenda kupiganiana ili tusiumize taifa nyuma yetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sababu tulianza vita kwa amani na usalama na mpaka gisi tumeletea taifa kile ambacho walitutuma. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa hiyo.
Sasa kama captain, na kwenye Farm Cup kumehusika timu ngapi ambazo zilikuwa zikicheza au mlikuwa mkishindishana nazo?
Kwenye Farm Cup kulikuwa zaidi ya timu 16 na kwenye timu yetu sisi tulikuwa pool B, tulikuwa timu 4. Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu sababu zote tulipita bila ku lose game hata moja.
Kweli kabisa.
Yes.
Umefunga mabao mangapi?
Mimi sijafunga lakini nime participate tu mchango mkubwa uwanjani.
Kwa hiyo unacheza namba ngapi kwenye Taifa Star?
Nacheza namba 3.
Namba 3.
Yeah.
Kwa hiyo unaimudu kabisa, unaifiti.
Vizuri sana kabisa.
Safi sana. Bana, ni mchezaji gani ambaye unamkubali hasa kwenye kandanda au mchezo wa miguu au football?
Ya ukiniuliza mchezaji gani ambaye namkubali,
Sijamaanisha kwenye Kalembelembe, namaanisha mchezaji tu.
mimi nawakubali wote sababu kila mchezaji ana mchango kwenye timu yake. Lakini kuna ule mtu ambaye anakuwa ni role model wa mtu, mimi naweza kusema namkubali Dieme sana.
Dieme.
Yeah.
Dieme anacheza timu gani Ulaya?
Dieme anacheza hapa kambini.
Au hapo kambini, au namaanisha barani Ulaya au tuseme kwenye michezo yetu ya nje zaidi ya hapa Malawi.
Oh, mimi nampenda sana Araujo.
Okay. ROG.
Yeah.
Mchezaji wa timu gani?
Wa Barcelona.
Barcelona. Kwa hiyo unapomuona unafarijika na kuhisi kwamba unaweza ukafikie kuwa kama yeye maishani.
Yeah, mimi nategemea nitamzidi sababu anajituma sana.
Ah, kweli. Safi bwana, huyo amekuwa captain wa timu ya Taifa Star Kalembelembe hapa Malawi Dzaleka, na amekwenda kutuambia kuhusu Farm Cup. Na hapo tulikuwa hatujawapea kabisa taarifa za Farm Cup ilivyotembea, na amesema kwamba michuano ya michezo hiyo imekuwa ikishirikiana au ikiendeshwa na timu zaidi ya 16, na wamekwenda kufanya mafaulu au wamekwenda kufanya mashindano ambayo yalikwenda kuwasababisha wao kuto kuluzi au kuto kupoteza hata mchezo wowote ule. Na licha ya kuwa yeye hakufunga bao hata moja, lakini amekuwa mchango mkubwa sana kwenye timu au kwenye kundi ili la Taifa Star. Bwana Alidi, kama vile captain wa timu, je, umeikubalije timu yako au watu wako ambao ulikuwa ukishirikiana nao hadi kufika kwenye Farm Cup na kuchukua kombe?
Ya, nilikubaliana nao sababu kwanza moja walikuwa ni watu ambao wana respect, sababu kitu kikubwa kwenye football ni respect, na pale unapokuwa na respect lazima kila kitu kyako kionekane kuwa ni bora zaidi. Nilikubali timu yangu sababu hapakuwa player ambaye alikuwa anamzidi mwenzake, sababu sisi sote tulikuwa tunacheza kama wenye kuwa kwenye level moja, tulikuwa na love sisi sote. Kwa hiyo ile love yetu ndio ilituma sisi tuchukue ile cup. Ya, asante.
Safi sana. Safi sana. Labda umgomboe mzee hapa tuweze kupata angalau mahojiano mawili matatu kwake. Bana, habari yako mpendwa?
Salama.
Samahani sana kwa usumbufu bana.
Salama kidogo ndugu yangu.
Mimi naitwa Espoir, sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerard.
Gerard. Kwa jina la kazi kwenye mpira au jina la uzazi unaitwa nani?
Hiyo ni jina la kazi. Jina la uzazi Jerome.
Jerome. Safi sana. Mimi nimejua hilo kama kutatokea jina la kazi na la uzazi. Maana hilo limetokea sana sana kwenye michuano. Bana, tumezungumzia kuhusu Farm Cup. Hivi wewe unacheza kama nani kwenye timu Star au Taifa Star ya Kalembelembe?
Mimi nacheza kama mchezaji tu wa Kalembelembe, maana sina cheo. Mimi ni mchezaji kama wachezaji wengine Mkalembelembe.
Hivi umekuwa na muda gani toka Kalembelembe kuanza kufanya michuano ya kimashindano?
Yaani mimi kuanza kuchezea Kalembelembe nimefika hapa mwaka wa 2020 na ndo hapo hapo nilianza na Kalembelembe hadi leo. Yaani bado tunapambana tu na Kalembelembe.
Safi sana. Lakini umepokeaje ligi au mchezo huo au michuano hiyo ya kimashindano kwenye Farm Cup? Umepokeaje na umewezaje kuhusika kwenye Farm Cup hadi mkachukua kombe?
Ndiyo, unaona Farm Cup kweli haikuwa rahisi, maana timu zilikuwa nyingi na ukikuta timu zingine zilikuwepo, lakini ushindi ulikuja kuwa wa Kalembelembe kwa sababu kweli tulipambana na tukakuwa na malengo na yale malengo tukayafikia, na Mungu kweli alitubariki kwa sababu tulifikia malengo. Hiyo kabisa tulishukuru sana.
Kweli kabisa.
Kweli.
Safi sana, tunashukuru sana na tunafurahia maana umefunga mabao mangapi kwenye Farm Cup?
Farm Cup mimi sikuyazi.
Au kuyazi. Lakini umekuwa na ushirika mkubwa kabisa.
Ndio tulikuwa na ushirika mkuu kwa sababu tulikuwa pembeni na wakocha pia wachezaji hivyo hivyo, na tukashirikiana mpaka gisi tulipata ushindi.
Kweli kabisa.
Asante sana.
Sawa, tunashukuru sana ndugu yangu, unaweza ukaendelea na shughuli zingine tuweze kupata mazungumzo angalau na ndugu yetu hapa. Habari yako mpendwa?
Salama kabisa.
Mzima wa afya? Eh bana, wewe mbona umevaa kofia?
Mzima kabisa. Mimi ni kocha wa timu ba.
Wewe ni kocha wa timu? Timu hili la Taifa Stars.
Taifa Stars.
Oh, safi sana. Eh bana, tuzungumzie kuhusu Farm Cup. Farm Cup imetujia kwa mwaka wa 2023 hadi mwaka wa 2024 na tumeona kwamba Taifa Stars imekuwa ni timu bora ambayo imekuja na umaarufu mkubwa kwenye district yetu ya Doha, maana imechukua cup au imechukua kombe kwenye mashindano hayo ya Farm ambayo ilikuwa imechezeshwa, na tunaweza kujua Farm ilikuwa imetendekaje au Farm ilikuwa imechezeshwa na nani, na hasa hasa ni wanani walikuwa washindi, na hata pale walipokuwa washindi wameweza kutumia mbinu gani zaidi?
Ya, famu ilikuwa ni cup ya Football Association of Malawi. Ndio tulikuwa tunapigania, tunakombania, tunapambana pambana huko. Ila tulikuwa washindi ni sisi. Washindi ni sisi.
Washindi ni Kalembelembe.
Kalembelembe Taifa Stars.
Kwa hiyo umeweza kuongoza kwenye msimu huo mpaka wakaweza kuchukua kombe hilo kama kocha.
Tulikuwa na rafiki yangu, wenzangu weko wale watulisaidiana nao mpaka tukachukua kombe. Peko Boa, peko Amuri. Tulisaidiana saidiana tunachukua kombe, tunapambana pambana hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa timu zaidi ya 16 ni timu gani ya sasa mmeona kuwa imekuwa gumu sana, kwa nini kusema kuweza kufikia kuchukua Farm Cup ambayo iliwasumbua zaidi kiasi kwamba mmeweza kuchukua Farm Cup, lakini timu fulani ilikuwa imewaletea ugumu kwenye mashindano haya?
Matimu zote zilikuwa nguvu. Zote zilikuwa nguvu, zilikuwa tena magumu magumu magemu yote. Wachezaji walikuwepo wazuri, matimu mazuri. Kila mtu alikuwa anajipambania kivyake. Wa nguvu ndo alichukua kombe sasa. Na matimu yote alikuwa mazuri, matimu yote.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa, matimu yote.
Kwa mlijiamini angalau pamoja na ugumu wa matimu, lakini mlijitahidi mkachukua kombe.
Kweli tukajitahidi tukachukua kombe, matimu alikuwa hapo magumu magumu kutuzidi kama hata sisi taifa, lakini tulijiandaa tunapambana nao mpaka hivyo hivyo, na Mungu kabisa alikuwa mkubwa akatusaidia tukapambana tukachukua kombe.
Lakini umeonaje mazoezi au zoezi la wachezaji wako na kulingana na vile walivyojiandaa na hata walivyofikia kuchukua kombe, je, imekuwa ni sawa na vile ambavyo unawazoea au ilikuwa kwa sababu walikwenda kuchukua kombe?
Kwa muda hii ni juu tulitoka kuchukua kombe, walikuwa kama vile na ka holiday kidogo. Sasa wanakuja kidogo kidogo, ana kama jinsi tulikuwa tunajiandaa kwa Farm Cup, ila watakuja kuja tu tukisha kujiandaa kwenye ligi mkuu inakuja, watakuja nyingi tena.
Kwa kwenye timu kuna watu ambao wanasoma na wengine hawasomi.
Yes, kuna wengine wanasoma, wengine watatuacha muda kidogo hapa, wanasafiria Australia kama kapiteni wangu Jeme.
Wanaenda wapi? Kama nani? Jeme.
Yes.
Labda tumzungumzie Jeme kidogo. Hivi yuko hapa
Haiko anajiandaa kwa juu ya kuchomoka kwenda ya safari.
kwa ajili ya safari? Oh, kwa hiyo nani amechukua nafasi yake kama kocha wa timu?
Jezi yake imebakia na jina Bene, lakini fasi yake tunatafuta mtu ule.
Ya, mimi naweza nikasema kwamba mimi sina wasiwasi kufuatana na jambo hilo, maana timu inayoitwa Kalembelembe ni timu kubwa na ijulikane kwamba kila mchezaji anajisikia kucheza kwenye timu kubwa. Kwa nini Future wasije wakachukua wachezaji wa Kalembelembe? Maana wachezaji wa Kalembelembe wanajihisi kwamba wenyewe wanacheza kwenye timu kubwa, hawezi wakateremka tena kwenda kucheza kwenye timu ndogo. Ni wale wachezaji wa timu ndogo ndo wanajihisi kwenda kucheza kwenye timu kubwa. Na jinsi tumeingia kwenye League One, ni lazima tujiandae. Tunasajili na sio kwamba tutaishia Future, tutazunguka Madrid, tutazunguka Talent, tutaenda hata kwenye timu za wachewa, ma Silver huko, ma Blue Eagles kutafuta wachezaji ili tusaidiane kwenye ligi ambayo inakuja.
Lakini kocha, umeweza kulipokeaje? Maana taarifa zetu ni kwamba Future Dzaleka Football imekwenda kufungiwa mpira wa michezo hapa Dzaleka. Je, mna furaha kwa sababu wale wachezaji sijaamini kwamba mkienda kusajili watakuwa wana nafasi au access ya kuja kujiunga na Taifa Stars kwa ajili ya kuweza kusapoti Na kuweza kusaidia timu iweze kusonga mbele. Je, umelichukuliaje jambo hilo? Lakini pamoja na hilo tumesikia kwamba ninyi mmekuwa ni timu bora ambayo imejawa na wachezaji ambao wako kwenye viwango vya juu zaidi na waliofundishwa mpira ambao ni wa miguu. Je, mkiwa mnachukua wachezaji kwa namna hiyo, ligi zinapokuja, je, mtaweza kufaulu au mtajikuta kwamba mnacheza na ma players ambao wako namna gani?
Ya, mi hilo swala la kusema kwamba Future wako ban nimelipokea vibaya sana, yaani sijafurahia kimoyo kwamba kama mwanasoka, kama mwanamichezo huwezi kukafurahia timu nyingine imefungiwa au imetolewa adhabu. Ni kusema kwamba ni kurudisha vipaji vya wachezaji nyuma, na ijulikane kwamba Future ni timu ambayo ni pinzani, ni mpinzani wangu, ni mwasimu wangu. Sasa yule akitoka nitakosa mwasimu kambini, na ndio kwa maana nakwambia nimelipokea vibaya. Na kwa swala lingine ambalo umesema kwamba kufuatana na usajili, kufuatana na viwango vya wachezaji, nikisajili nitazidi kuimarisha kikosi zaidi ya kile nilichokuwa nacho kwenye famu. Hivyo ninategemea kwamba nikichukua huyu na huyu na yule ninayemuona kwenye Future, basi nategemea nitafanya mambo mazuri zaidi.
Safi sana, huyo amekuwa ni bwana kocha Boa na amezungumzia kuhusu masuala ya Future na Kalembelembe. Hasa vile Future inakuwa ikiweka vurugu sana sana pale Future Kalembelembe ikiwa ikisajili wachezaji hasa kuchukua kwenye timu bora ambayo imetoka kwenye Future, na imekuwa ikisaidia pia imekuwa ikisaidia na kuwezesha wachezaji kuwa imara, maana wanapochukua wachezaji, wanapokamata wachezaji kutoka sehemu mbalimbali, wamekuwa wakiwezesha timu Stars au taifa hili ambalo linaitwa Kalembelembe kuweza kuwa imara zaidi. Tumekuwa nawe na tuweze kuwa nawe, endelea kufuatilia taarifa zetu na habari za kimipira au michuano. Tumezungumzia kuhusu habari za Farm Cup ambayo imekwenda kuchukuliwa kombe au imekwenda kuchukuliwa ushindi wake na Taifa Stars au Kalembelembe, lakini pia tumeambiwa kwamba hapa kesho au juzi kutwa au juzi inayokuja tuna aso taarifa za kusema kwamba timu na Taifa Stars inaandaa michuano nyingine ambayo itakwenda kutambulishwa hapo mbele, lakini tunaendelea kusajili. Ili ni Taifa Stars, tunakuwa shauku au tunakuwa na uhuru wa kusema kwamba tunao ushindi na tunao uhuru wa kusema kwamba tunao uwezo wa kupiga na kuweza kuchukua kombe mara tena. Endelea kutufuatilia, endelea kuungana nasi ili upokee taarifa zetu na kupokea habari zetu. Kwa habari zaidi, endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Twitter na Instagram, utaendelea kupata mengi zaidi. Tunakupenda, tunafurahia. Ni mimi Espoir Asuman na aliyeko nyuma ya kamera ni dada Jenny, na kubali kazi yake fresh sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.